الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo tuko katika darsa ya tafsiri ya Al-Quran Al-Karim, tukiwa bado tuko katika Suratul Mujadala, pia inaitwa Suratul Mujadila bikasri dal. Kama tulivyoeleza, pia imepewa jina la Suratul Dhihar. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, hivi hukuwaona wale ambao wanawapenda au wamewapenda watu ambao amewaghadhibikia Allah juu yao. Hivi alam tara, hivi ukuwaona alladhina, wale ambao tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, wamewapenda watu ambao Allah amewaghadhibikia juu yao. Ma hum minkum, hawakuwa wao ni katika nyinyi, wala minhum, wala hamkuwa nyinyi ni katika wao. Ma hum minkum, hawakuwa wao ni katika nyinyi, wala minhum, wala hamkuwa nyinyi ni katika wao. Kwa tofauti katika imani na mwelekeo, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari za wanafiki katika aya hii. Wayahlifuna ala alkadhib, na wanaapa kwa uongo, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Wayahlifuna ala alkadhib, na wanaapa kwa uongo, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, amewaandalia wao Allah adhabu ngumu. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya sana yale waliokuwa wakiyatenda. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya sana yale waliokuwa wanayatenda. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya sana yale waliokuwa wanayatenda. يقول الله تعالى منكرا على المنافقين في موالاتهم الكفار في الباطل. Allah subhanahu wa ta'ala anawapinga hapa na kuwakemea wanafiki kwa sababu ya kuwapenda kwao makufar kwa ndani kwa siri. Wa hum fi nafsi al-amri la ma'ahum wala ma'a al-mu'minin, na wao wanafiki kwa hakika hasa jambo hawako pamoja na hao wanaowapenda wala hawako pamoja na waumini. Yani mudhabidhabina baina dhalika, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, mudhabidhabina baina dhalika la ilaha haulai wala ilaha haula man yudlil llahu falan tajida lahu sabila. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia hawa wanafiki, hawa qaumun ghadiba Allahu alaihim ni alyahudi, mayahudi wale ambao walikuwa wakiwapenda ni wanafiki. Kwa aya hii hapa inazungumzia mapenzi walionayo wanafiki kwa Mayahudi. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, yani alyahud, ma hum minkum wala minhum, hawakuwa wao ni katika nyinyi wala hamkuwa nyinyi ni katika wao. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 16, ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao vya uongo kuwa ni ngao. Ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao vya uongo au wamevifanya viapo vyao kuwa ni ngao. Junna, ngao. Ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao kuwa ni ngao, kama ndio kinga yao. Yuliza wallahi wa billah, wallahi ma aradna ila alhusna, wallahi ma aradna ila alkhair. Wao kazi yao kuapa, wanatumia viapo kama ndio ngao yao, kwa sababu katika Uislamu mtu akishakuwa pia wamsadikisha vile atakapokuja na habari kufanya wallahi wa billah sijui, utamkubalia. Sasa wao wanatumia upenyo huo katika kuyapitisha mambo yao, ikiwa wamejisahau kwamba kipindi walichonacho ni kipindi kigumu, si kama hivi sasa. Kipindi walichokuwa nacho ni kipindi cha wahi. Ukidanganya mchana, usiku jambo lako liko wazi. Ukidanganya usiku, asubuhi haya yateremka za kufedhesha.
Kama hivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayahlifuna ala al-kadhib wa hum ya'lamun, wanaapa lakini wanaapa kwa uongo na hali ya kuwa wao wanajua. Ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao kuwa ni ngao. Wasaddu an sabilillah, wakawazuilia waumini njia ya Allah, wanawazuia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falahum adhabun muhin, falahum adhabun muhin, basi watapata wao adhabu yenye kutia unyonge. Muhin, adhabu yenye kudhalilisha, yenye kutia unyonge ndio watakaopata wao. Naudhu billahi min ghadabillahi wa adhabihi. Adharu al-imana, Ibn Kathir anasema adharu al-imana wa abtanu al-kufra, wamedhihirisha imani na wakaficha ukafiri. Wattaqau bil aymani al-kadhiba, na wakajikinga kwa viapo vya uongo. Fadhanna kathirun mimma la ya'rifu haqiqata amrihim sidqahum, wakadhania wengi katika wale ambao hawajui hakika ya jambo lao, wakadhania ukweli wao kana kwamba ni wakweli. Faghtarra bihim, wakaghurika nao. Fahasala bihadha, kapatikana kwa sababu hii saddun an sabilillahi li ba'd an-nas, kuwazuia watu, kuwazuia na njia ya Allah tabaraka wa taala kwa baadhi ya watu, kwa vitendo vyao wanavyovifanya na viapo wanavyovileta. Kuna baadhi ya watu wakaghurika, wakaona kwamba ni wakweli, wakazuilika kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yao, kwa sababu ya vitendo vyao. Watapata wao adhabu yenye kutia unyonge kama ndio malipo yao. Lan tughni anhum amwaluhum, haitawazuia wao au haitawafaa wao, pia naweza kusema hivyo. Lan tughni anhum amwaluhum, haitawafaa wao, pia naweza kusema haitawazuilia wao mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'a, na adhabu ya Allah kitu chochote. Adhabu ya Allah ikija, mali zao na watoto wao, vitu hivyo havitaweza kuwazuia na kuwaondoshea adhabu ya Allah. Lan tughniya anhum, haitawazuilia wao, amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'a, na adhabu ya Allah kitu chochote. Vitu hivyo havitawazuia wao, havitawakinga na kuondoshea adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika ashabun nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo ni wenye kukaa milele. Ulaika, hao, ashabu nari, ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo ni wenye kukaa milele. Kwa mali zao na watoto wao hazitawasaidia kitu. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala pia amesema lan yadfa dhalika anhum ba'sa, hazitawaondolea, hazitawazuilia wao adhabu idha jaahum. Kwa lan tughni anhum amwaluhum, maana yake lan yadfa anhum amwaluhum au lan tadfa anhum amwaluhum, haitawazuilia wao mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'a, na adhabu ya Allah kitu chochote. Vitu hivyo walivyonao wanavyomiliki na watoto waliopewa hawatawazuia na adhabu ya Allah. Hizo ni neema tu katika neema za duniani. Khalas. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo ni wenye kukaa milele. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, kumbuka siku atakayowafufua wao Allah hali ya kukusanyika wote. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, kumbuka siku atakayowafufua wao Allah hali ya kukusanyika wote. Jami'an, hali ya kukusanyika wote. Fayahlifuna lahu, wakamwapia yeye, kama yahlifuna lakum, kama wanavyowapia nyinyi, eti wao ni Waislamu. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, watamwapia yeye kama wanavyowaapia nyinyi, eti wao ni Waislamu. Fayahlifuna lahu, watamwapia yeye Allah, kama yahlifuna lakum, kama wanavyowaapia nyinyi, eti wao ni Waislamu. Wataapa hivi yani kwamba sisi Waislamu tukubalie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watatoa viapo vya uongo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, watakudanganya kama vile wanavyodanganya watu hapa duniani. Fayahlifuna lahu, watamwapia yeye Allah, kama yahlifuna lakum, kama wanavyowaapia nyinyi, eti wao ni Waislamu. Wayahsabuna annahum ala shay, na wanadhani kwamba wao wataambulia kitu. Wayahsabuna annahum ala shay, na wanadhani wao kwamba wataambulia kitu. Kwa huo uongo wao watakaokuleta hapo, wanadhani kwamba pengine watafanikiwa. Wanamwapia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, akasema sisi tulikuwa ni Waislamu safi, yale unatuamrisha alikuwa tunafanya.
Uliotukataza tuliacha, tuliwasadikisha mitume kiukweli kabisa, wallahi wa billahi wa tallahi. Wanadhani kwamba tutaambulia kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahsabuna annahum ala shay, na wanadhani wao kwamba wataambulia kitu. Ala, fahamuni, au ala, jueni, ala, zindukeni, kwa sababu ala ni adatu ya tanbih, istiftah na tanbih. Yote unaweza kusema katika zindukeni, jueni, ala, zindukeni, jueni. Innahum humul kadhibun, huwa hao ndio waongo. Magwiji ya uongo, basi hao wamefika kwenye upeo wa mwisho kabisa. Wanafiki ni watu waongo sana. Ala innahum humul kadhibun, fahamuni, hakika wao ndio waongo hasa. Ule uongo umefika mwisho kwao. Istahwadha alaihim ash-shaytanu, amewaghilibu wao shaitani. Faansahum dhikra Allahi, akawasauliza wao dhikri ya Allah. Istahwadha alaihim ash-shaytan, amewaghilibu wao shaitani. Shaitani ndiye aliwaghilibu, akawadanganya, akazitawala nyoyo zao, wakaona hapa duniani wamefika, wakatia shaka na akhira. Shaitani akawachezea, akawasaulisha katika hilo. Siku ya Kiyama wao watakwenda mbele ya Mola wao, asema Allah, thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wanafiki washirikina watasema hivyo, eti wataapa kwamba kwa Allahi rabbina, na apa twaapa kwa Allah Mola wetu, ma kunna mushrikin, hatukuwa sisi ni washirikina. Sasa Allah asema unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, hebu tazama namna wanavyozidanganya nafsi zao. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, na akapotea bure kabisa yale ambayo walikuwa wanayazusha. Kwa hiyo yahsabuna annahum ala shay, wanadhania kwamba wao wataambulia kitu kwa kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa duniani analifedhehesha jambo lao na aya zinasoma wanazisikia, alafu kwa akhira watakuwa wanasema hivyo hivyo kwamba hawa hawatasaddiq, imani zao ni za uongo, hawako katika ukweli. Alafu watadai kwamba wao ni wakweli, watawaapia Waislamu wawakubalie, na akhira wakifika wataapa kwamba wao walikuwa ni wakweli. Haya zateremka zaeleza habari zao na hoja zao na namna zitakapokuwa zimefilisiwa mbele yake Allah, alafu wao wenda vile vile. Hii ni ajabu kubwa kabisa, ajabu kubwa kabisa. Ilikuwa watanabahi, kumbe hoja hii sio, tafuta hoja nyingine, bado watang'ang'ania hoja hii hii, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Istahwadha alayhim ash-shaytan, lakini hiyo ni kazi ya shaytani. Sasa amewaghilibu wao shetani, faansahum dhikra Allahi, akawasahauliza wao kumkumbuka Allah, au akawasahauliza wao dhikri ya Allah, akawa hawamkumbuki Allah. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la shaitani. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la shaitani. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, fahamuni hakika kundi la shetani ndilo lililokula hasara au ndilo lililokhasirika. Ala, fahamuni, inna hizba shaitani, hakika kundi la shetani, humul khasirun, ndilo lililokhasirika, lililopata hasara. Wamepata hasara wao, hawezi kufanikiwa. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale ambao wanampinga Allah na mtume wake hao ni katika madhalili. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika wale ambao wanampinga Allah na mtume wake, ulaika fil adhallin, hakika hao ni katika madhalili. Hakika hao ni katika madhalili. Ulaika, anasema, anaeleza hapa Allah tabaraka wa taala kuhusiana na makafiri wenye kumpinga Allah tabaraka wa taala na mtume wake, wakaipinga sheria aliyoituma Allah, aliyoiweka Allah kwa waja wake katika ardhi, wakaukataa uongofu, wakaupiga vita, kwamba hawa ndio waliokuwa madhalili. Sasa ni madhalili hapa duniani, wataishi maisha ya kiudhalili, lakini akhira ndio madhalili, udhalili wao hautaondoka kwao, udhalili wa kudumu wa milele, kwa sababu wataishi katika adhabu ya milele. Maisha ya dunia ukilinganisha na maisha yote yanayopitia mwanadamu, maisha ya dunia ndio maisha mafupi zaidi kuliko yote, na vipindi vya raha kwa mwanadamu ni vifupi kuliko vile anavyofikiria. La tiba lilaishi ma damat munaghasatan ladhatuhu biibtikari almauti walharami.
Hakuna uzuri katika maisha ya dunia, muda wa kuwa ladha yake ni yenye kutibuliwa na kuvurugwa na kukumbuka mauti na uzee. Sasa hivi utafurahi, dakika hiyo umekasirika, mara na kukuhuzunisha, mara na kukufurahisha, mara hofu, mara basi ndio maisha ya dunia yalivyo. Hayanyoki yakenda vile unavyotaka wewe katika hali moja, kwamba kila siku ukawa katika hali moja hiyo hiyo, alafu ni mafupi. Ukiangalia ukilinganisha na maisha ya kaburini, na mtu, kuna watu wanaishi katika dunia pengine miaka 60, 70, bali mpaka 100, lakini kaburini tangu wameingia na miaka 1000, wengine zaidi ya hapo. Wengine wameishi miaka 1000, lakini tangu wameingia kaburini na miaka 7,000, 8,000. Kwa hiyo maisha hayo ya mbeleni ni marefu zaidi, bali maisha ya kutokuwepo pia ni marefu. Ukiangalia tangu kuumbwa mbingu na ardhi, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajwa, miaka mingi imepita. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakika zimempitia mwanadamu sehemu katika zama, hakuwa ni kitu chenye kutajwa, miaka mingi sana imepita. Na hivyo hivyo maisha baada ya barzakh ni maisha ya kudumu ambayo hakuna ukomo. Kwa mtu akiwa katika udhalili basi ni udhalili hasa, na akiwa katika raha ni raha hasa ya kudumu. Kwa hao ndio madhalili. Kataba Allah, ameshaandika Allah. Kataba Allah, ameshaandika Allah, amehukumu yani, pia naweza kusema amehukumu Allah. La aghlibanna, wallahi nitashinda, nitashinda. Kataba Allah, ameshaandika Allah. La aghlibanna, wallahi nitashinda, nitashinda. Ana wa rusuli, mimi na mitume wangu. Hivyo ndivyo alivyoandika Allah tabaraka wa taala, na wala mambo hayaendi kinyume. Dawa ya mitume ndiyo itakayoshinda. Lau kama ingekuwa dawa alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa aliyoibuni yeye tu, tukamtazama Muhammad kama Mwarabu tu kutoka Makka, tukafuta upande mwingine kwamba ni Muhammadur Rasulullah, tukatazama jicho kwamba ni mtu tu ametokea katika ardhi ya Makka, Mwarabu mmoja hivi amekuja na madai fulani. Lau ingelikuwa ni madai yake tu, basi pengine angeisha au angekufa pale baada ya kufa yeye, yakaisha. Pengine tukaja tukasoma kwenye historia au tusisikie kabisa kwamba kuna mtu alipita alikuwa anadai kwamba ni mtume anaitwa Muhammad bin Abdullah, lakini kwa kuwa yeye ni Rasulullah ila nasi kafa, risala yake ni risalatun khalida, ni lazima ishinde, na imepita katika vipindi vigumu vigumu kuliko hivi tulivyokuwa navyo hivi sasa, mpaka watu wakadhani kwamba Uislamu utafutika kabisa. Magengistan walipokuja kutoka Mongolia wakaingia katika nchi za Kiislamu wakaua malaki ya Waislamu, bali mamilioni ya watu waliuawa, misikiti ikavunjwa, vitabu vikachomwa, maulama wakauawa, wakadhani kwamba watafuta Uislamu. Tatars walipokuja kutoka Mongolia wakaingia wakafanya hivyo, uharibifu mkubwa ambao haujawahi kutokea duniani, lakini Uislamu ulikuja ukaibuka tena na mambo yakaendelea, kwa sababu ilikuwa ni ibada shamila, ulikuwa umeamua kuusaga saga Uislamu kabisa, kuutowesha katika ulimwengu, lakini haliwezekani na hakuna atakayeweza kufanya hivyo, kwa sababu kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ameshahukumu Allah, ameshaandika Allah jalla wa ala kwamba nitashinda, nitashinda, wallahi nitashinda, nitashinda mimi na mitume wangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Allah ni mwenye nguvu mwenye kushinda. Hakika Allah ni mwenye nguvu mwenye kushinda. Inna Allaha qawiyyun azizun, hakika Allah ni mwenye nguvu mwenye kushinda. Pia amesema tena, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na wale ambao wameamini katika maisha ya dunia. Wa yawma yaqumu al-ashhad, siku ya kiyama hiyo watapata nusra. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, siku ambayo hautawasaidia kitu, haitawanufaisha madhalimu udhuru wao, watatoa udhuru lakini hautanufaisha. Walau alqa ma'adhira, katika nyingine imekuja walau alqa ma'adhira, ajapotoa udhuru hatakubaliwa katika sura al-Qiyama. Kwa yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, siku ambayo hautawanufaisha madhalim udhuru wao. Walahum la'natu walahum su'ud dar, watastahiki wao laana na watastahiki wao nyumba mbaya kabisa. Na hapa anasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Cha msingi ni mtu ahakikishe naye atoe mchango katika kuipigania dini, tia mchango wako tu, lakini nusra yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atakayenusuru hii dini. Dini haitakufa. Ukijitoa wewe ataingia mwingine au ataingia mfano wako maelfu. Sasa mimi sitaki, basi atakuja wengine. Maana pale kila unapochangia wewe katika kuitetea dini, mchango wako ukawa na watoa juhudi yako, maisha yako katika kuendeleza dini, pale uinufaisha nafsi yako, ili na wewe uingizwe katika kundi la watu waliopigania dini.
Na kila mambo yanapokuwa magumu zaidi na Uislamu ukawa umepita kwenye vipindi vigumu zaidi, wale waliosimama wakawa na salaba katika dini yao ndio wanakuwa na ajira kubwa zaidi. Kipindi kama hiki ni kipindi kigumu sana kwa Uislamu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu watakiwa wajitahidi kuupigania Uislamu, ilmu na mali na maarifa na juhudi mbalimbali, kwa sababu umri wenyewe ni mfupi, kwenda huku ukirudi siku za katika, unafanya nini katika kusaidia dini? Ukijitazama umri umekwenda, huna ulichokifanya. Kwa hiyo hasara inarudi kwako. Kila mmoja atakiwa ajitathmini, kwani tangu wewe umejifahamu, umejijua kwamba Muislamu, umetoa mchango gani katika kuupigania Uislamu? Hilo ndio jambo la msingi takiwa ujiulize, na mchango wako una athari gani? Kwa mujibu wa athari utakayoiweka ndivyo utakapovuna akhira. Kama kuwa dini itanusuriwa, wala usisikitike wewe. Kwa sasa mbona makafiri wasoma sana dunia, wako mbali, wajua hivi, wajua vile, wana nyuklia, hizo nyuklia haziwezi kumaliza Uislamu. Zikilipuka watakufa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini aballahu illa yutimma nura, Uislamu utatimia. Kwa hiyo wewe ishi ili na wewe na ukiishi watu wa mchango wako, na wewe unajua mimi nikiondoka hapa duniani nimefanya hii mukhlisan lillah. Hili ndio jambo la msingi. Ad-dinu mansur, na hilo tunayakini juu ya hilo. Hakuna anayeweza kuifanya istisali ya dini akaimaliza dini yote akawamaliza Waislamu wote ikawa hakuna alikuwa na mamlaka hayo, kwa sababu Allah yeye ndiye al-Qawiyyu al-Aziz. Inna Allaha qawiyyun aziz. Mwisho malizia baada al-adhan wal muadhdhin. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutawakuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutawakuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, wanawapenda au wanapendana, kwa sababu kuna bina la musharaka wada kwa yuwaduna, wanapendana, bina la musharaka. Hutawakuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho wanapendana na wale ambao wanampinga Allah na mtume wake. Hutawakuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho wanapendana na wale ambao wanampinga Allah na mtume wake. Walau kanu, wajapokuwa hao wanaowapenda wanapendana nao, walau kanu, wajapokuwa abaahum, ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Mtu anayemwamini Allah tabaraka wa taala na akaamini kwamba kuna siku ya mwisho, hutamkuta anapendana na yule ambaye anampiga vita Allah tabaraka wa taala na kumpinga Allah na mtume wake, hata kama akiwa huyo mpinzani mwenye kumpinga Allah na mtume wake ni baba au ni mtoto au ni kaka au ni jamaa. Unaeleweka hapo? Ulaika, hao wenye kuamini, ulaika, hao wenye kuamini. Hutawakuta watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho wanapendana na wale ambao wanampinga Allah na mtume wake. Walau kanu abaahum, wajapokuwa hao ni baba zao, au abnaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao. Ashira maana jamaa, wale jamaa zako wa karibu. Kama mpenda mtu sababu huyu jamaa yangu bwana, familia yetu moja, kwa family sisi kwetu kumoja, ujamaa huo. Ulaika, hao wenye kuamini. Ulaika hii inarudi kwa ishara, inarudi kwa hao almu'minuna hao. Ulaika, hao wenye kuamini, kataba fi qulubihim al-imana, amethibitisha Allah katika nyoyo zao imani. Kataba, amethibitisha, fi qulubihim, katika nyoyo zao, al-imana, imani. Allah subhanahu wa ta'ala ameitia imani katika nyoyo zao ikathibiti. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, na akawatia nguvu wao kwa Roho Mtakatifu atokaye kwake. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, na akawatia nguvu wao kwa Roho Mtakatifu atokaye kwake. Ayyadahum, na akawatia nguvu wao, bi ruhin minhu, kwa Roho Mtakatifu atokaye kwake. Kisha anasema wayudkhiluhum jannatin tajri, na atawaingiza wao katika pepo ambazo zinapita, min tahtiha al-anharu, chini yake mito, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Radiyallahu anhum, amewaridhia wao Allah, waradu anhu, na wao watamridhia.
Radiyallahu anhum, amewaridhia wao Allah, waradu anhu, na wao watamridhia. Ulaika, hao waumini ambao kataba Allahu fi qulubihim al-iman, ambao kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu, hao ulaika, hao hizbullah, ni kundi la Allah, hao ni kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, fahamuni kwamba kundi la Allah ndilo lenye kufaulu. Ala, fahamuni, inna hizballahi humul muflihun, kwamba kundi la Allah ndilo lenye kufaulu. Said bin Abdul Aziz wa ghairuhu katika wanachuoni wanaelezea kwamba aya hii la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir mpaka mwisho wake imeteremka kwa sababu ya Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah hina qatala abahu yawm Badr, wakati Abu Ubaida alipomuua babake siku ya vita vya Badr. Katika vita vya Badr watu wapigana jihadi, akamtafuta baba yuko wapi, yuko sawa, akamchinjilia mbali babake, yuko tayari kumuua, alikuwa tayari kumuua baba yake kwa sababu ya imani. Na pia imepokewa Umar bin Khattab radhiallahu anhu alisema wakati alipolifanya jambo ni shura baina ya watu sita, alipoambiwa mbona huweki khalifa, na Abubakar aliweka khalifa, chagulie khalifa, yeye akawachagua watu sita, akasema hao watu sita wakae washirikiane na mwanangu Abdullah wamchague mtu, lakini huyo Abdullah asichaguliwe, yeye ashiriki tu, wamchague mmoja katika hao watu sita awe ndio khalifa baada yangu. Sasa asema lau angelikuwa Abu Ubaida yuko basi ningempa, lau angekuwa yuko hai basi ningemfanya yeye kuwa ni khalifa. Kwa hili alifikia kumuua baba yake siku ya vita vya Badr. Na pia imesemwa kipande hiki tu, walau kanu abaahum, yani kutoka mwanzo mpaka hapo, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum, ila mwisho Abu Ubaida hina qatala abahu yawma Badr, au abnaahum, ila mwisho Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wakati alipodhamiria hasa kumuua mtoto wake Abdurrahman, wakati alikuwa bado kafir Abdurrahman alikuwa anataka kumuua akamkosa kosa, alafu akaja kaslimu Abdurrahman bin Abi Bakr, lakini alikuwa anataka kumuua kwa sababu wao la yuwaduna ahada yuharibu Allah wa rasulahu, hata siku moja hawako tayari kupendana na mtu ambaye anampiga vita Allah. Kisha au ikhwanahum, wasema au ikhwanahum, au ndugu zao. Hii inamhusu Mus'ab bin Umair, Mus'ab ibn Umair, kwa sababu Mus'ab bin Umair alimuua kaka yake Ubaid bin Umair. Au ashiratahum, au jamaa zao. Wanasema hii inamhusu Umar kwa sababu yeye alimuua mtu katika jamaa zake wa karibu. Pia inamhusu Hamza na Ali na Ubaida ibn Harith, wao waliwaua Utba na Shaiba na Al-Walid bin Utba kwa wakati huo. Watu walipigana na baba zao na ndugu zao wakawaua wao kwa sababu ya imani. Na ukiangalia watu wa Maka wote asili yao ni moja. Makuraishi, Quraishi ni kabila na ndani yake kuna mafuko tu, hawa banu fulani, kwa sababu kama Abu Bakr al-Taym, Umar al-Adawi, Uthmani katika Bani Umayya, ndio hao familia ndio ile moja, wote ni Quraish, wote ni kabila moja, ni ndugu hao. Sasa ndio wanaoa ndugu zao wa karibu, hasa ndugu zao wa damu, baba, watoto na wengineo, kwa sababu ya imani. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, hao wenye kuamini amethibitisha Allah katika nyoyo zao imani, kwa maana wana ile imani ya kweli. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, na akawatia nguvu wao kwa Roho Mtakatifu atokaye kwake, wakawa wameipenda imani kuliko kila kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza wao katika pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele. Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia yeye. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika maneno haya radhiyallahu anhum wa radu anhu anasema, wa fi qawlihi ta'ala radhiyallahu anhum wa radu anhu sirrun badi'un, kuna siri iliyo nzuri kabisa. Wa huwa, na siri yenyewe nayo hiyo siri, annahu lamma sakhitu ala alqara'ib wal ashair fi Allah, nao ni kwamba walipochukia kuwachukia jamaa wale wa karibu na familia zile kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, awadhahum Allah birridha anhu, Allah tabaraka wa taala akawapa badali wao ya kuwaridhia wao. Waliochukia watu kwa sababu ya kufuru yao, hiyo ndio alwala walbara, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili yake, si kwa sababu ya udugu, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya umiji, kwa sababu ya utaifa, la, kwa ajili ya Allah. Alwala, watu wapendana kwa ajili hiyo, walbara, na watu kuchukiana kwa ajili hiyo. Sasa kwa sababu wao ile alwala walbara yao ilikuwa kubwa na ina nguvu, Allah subhanahu wa ta'ala akawatangazia kwamba yeye amewaridhia yeye, Wa ardahum anhu, na wao akawaridhisha, akawafanya waridhie kumridhia yeye, bima a'tahum min an-na'im al-muqim, kwa yale ambayo atawapa wao katika neema za ukazi wa milele, walfawz al-azim, na kufuzu kukubwa, walfadl al-amim, na fadla yenye kuenea. Na kauli yake aliposema ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun, ay haulai hizbullah, ay ibadullahi wa ahlu karamatihi, au ndio waja wa Allah na watu wa karama zake, wanastahili kupata karama na utukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun, asema tanwihun, ni ishara hiyo, bifalahihim wa saadatihim wa nasrihim fi dunya wal akhirah. Ndio maana wakawa Uislamu katika wakati wao ukawa hauna mfano, ukawa una nguvu na kuogopewa kwa kiwango cha juu, kwa sababu nyoyo zilikuwa zimesimama sawa sawa katika dini. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo ndio mwisho wa suratu Al-Mujadala. Darasa nyingine itakayofuatia tutakuja kusoma suratu Al-Hashr ambayo imeteremka baada ya suratu Al-Bayyina. Sura hii imeteremka maalum kwa ajili ya Mayahudi wa Bani Nadhir na 24. Tajri min tahtiha, inapita chini yake mito, sio zinapita, inapita chini yake mito. Tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito, yani chini ya makasri katika janna na katika ashjari inapita mito. Kuna wengine kama nilivyoeleza wanaona kwamba sasa inawezekana vipi mito ipite chini ya nyumba, nyumba zitaanguka. Anadhani kwamba peponi kuna nyumba za udongo. Sema kando kando yake, tahta ni chini. Allah ndiye anayejua namna gani ilivyowekwa hiyo janna ilivyo, lakini kwa mandhari yake ilivyo ni kwamba tumesoma mudhammatan, maana yake imetia uso kule ya kijana, yatosha. Subhanakallahumma wa bihamdika.